Na msodakta mtazamaji, hivi tukisubiri bunge la seneti kuanza vikao vyake hii leo, niwape taarifa nyingine ambapo tunaarifiwa kwamba unyanyasaji wa kijinsia unaendelea kuwa donda sugu katika jamii nyingi duniani. Hapa Kenya, visa vya dhulma ya kimwili vinaonekana kuongezeka kila uchao. Kupona kikamilifu baada ya kupitia dhulma za kijinsia ni safari ndefu inayohitaji uvumilivu na ustahimilivu. Givens Chanzu anatuelezea.
He told me, you know, I beat you until you die. I put your body, I wrap your body and put it under the bed.
Kulingana na mtaalamu wa masuala ya dhulma za kijinsia katika hospitali ya Elizabeth Atwanyi, changamoto kuu wanayopitia manusura ni kuanza maisha mapya.
One of the major challenges they face is the lack of income. And this is the same way they those environments and go back. To address this problem, we also help them with the economic empowerment through connecting them with the other agencies that provide maybe the cash transfers and help them to start maybe small businesses.
Utafiti wa afya ya demografia ya Kenya KDHS unafichua kuwa karibu asilimia 47 ya wanawake waliowahi kuolewa nchini Kenya wamekumbana na aina fulani ya unyanyasaji, ikijumuisha unyanyasaji wa kihisia, kimwili au kingono. Unyanyasaji wa kimwili unaonekana kuwa aina iliyoenea zaidi. Sasha na Masha wanafurahi na kubadilishana mawazo wakikumbuka walipotoka.
And I thank God because I got the right counselors at GVRC. I'm good, I've healed, and I can't wish to see anybody who is going through the same thing.
Na nikaambia Mungu ni asanti, umeniondolea kitu ambayo ilikuwa inataka kunimaliza mimi. At least sasa nitaishi maisha ile watu wanafaa kuishi.
Ombi lao kuu likiwa wanawake wajitokeze na sauti zao zisikike. Givens Chanzu, Runinga ya Citizen, Nairobi.
Na mtazamaji, mtu mmoja amefariki huku wengine